Lakini kufukuza mtoto msichana nyumbani kwa sababu amepata mimba, hiyo ni kuharibu maisha ya huyo mama na kuharibu maisha ya yule mtoto pia atazaliwa.
Kwa hivyo mila potofu.
So potofu, kwa sababu huyo mtoto hata akifukuzwa ataishi tu, lakini hiyo family hawatajua huyu mtoto, hawataki kumjua kwa sababu yeye ni jambazi. Lakini huyu mtoto amefanya makosa gani? Hana hatia, mtoto hana hatia. Pengine mama yake pia alidanganywa na akiwa mdogo ndio akapata hiyo ujauzito. So nafikiri hiyo ni mila mbaya ile inafaa kuachanwa naye, na Gabra Council of Elders wanafaa kurevisit, waangalie ili waweze kukaa kufanya ushauri na kufikia nini ya suluhu ya kudumu, kwa sababu hii suluhu ya kufukuza msichana kutoka nyumbani kwa sababu amepata mimba sio suluhu, sio suluhu, kwa sababu ataenda kuingia kwa madhara mengine na yeye mwenyewe apate shida na hajui familia yake tena. Kiafrika kweli nashukuru tunasherehekea siku ya leo, siku ya mtoto Mwafrika, lakini kwa maoni yangu watoto wa Afrika wanapitia changamoto aina tofauti tofauti kulingana na sehemu zile wanatoka. Hasa kaunti ya Marsabit kuna changamoto nyingi watoto wetu wanapitia. Kwa mfano, kunakuwa na conflict ama mzozano kati ya majamii, na wakati wa mzozo hawa watoto hawawezi enda shule, hawawezi fanya chochote, hawawezi cheza kama mtoto kawaida, kama hawezi kulelewa vile inatakikana, na hiyo ita affect ama itakuja kudhuru maisha ya huyu mtoto kutoka akue utotoni mpaka hata akue uzimani. Yale mengine ni distance kutoka shule. Shule zetu ni mbali kutoka Manyatta. Watoto huwa wanatembea kilomita kadhaa kabla hawajafikia hizo shule, na wakifika hiyo shule wamechoka. Hata kusoma inatatiza. Mtoto yule amechoka, hawezi kusikiliza mwalimu vizuri, na tena kurudi naye kilomita kadhaa zinamuongojea afike nyumbani. Na katika hii barabara mambo mengi yanaweza kutokezea. Kuna wanyama binadamu wako kwa hii barabara, wamechungulia, wameona watoto fulani wanapita hapa saa fulani na wanarudi saa fulani, na waweze kutega hawa katika hii barabara kwa kutumia njia tofauti tofauti, pengine kuwapeleka na boda boda, pengine kuwapatia zawadi kidogo kidogo, na hawa watoto wanaweza kutumbukia kwa shida zile hawajatarajia. Na pia mambo ya menstrual health, mambo ya FGA, mambo ya hygiene hawana. Hawa watoto wengine hawapati hata sanitary pads. Wakiwa periods wanakaa nyumbani siku kadhaa kabla hawajaenda shule, periods iishe ndio warudi shule, kwa sababu wazazi wao hawawezi ku afford sanitary towels zile zinatakikana. Badala aende shule aonekane na hiyo aibu kwa nguo zao, wanaona afadhali watoke shule hizo siku chache, 4 days, 3 days, 5 days, kulingana na cycle ya mtu, ndio wakati itaisha anarudi shule. Na hiyo ni kila mwezi siku 3 ama siku 4. So atapoteza siku ngapi kabla hajaweza kurudi kwa hiyo masomo yake ya kawaida? Na atacompete na wale wako boys, wengine wale wako kwa darasa from Monday to Friday, from date 1 mpaka date 30, from January to December, wana compete, exam ni the same, na huyu mtoto hakuwa kwa shule. Pengine poverty, hali ya umaskini ni hali ya juu hapo kwetu. Kama sasa drought imekuwa, mifugo zimeisha, na hawa watoto wanategemea hiyo mifugo. Fees hawezi pata, unakuta mtoto ame drop out of school kwa sababu fees hakuna, ng'ombe zimeisha, mbuzi zimeisha, wazazi wanaishi katika hali ya uchochole, wanaweza kupata kutomaliza hiyo shule. So kuna changamoto nyingi sana, nyingi nyingi. Na mimi kama mshikadau katika hii process ya child protection ama wale wanasimamia haki ya watoto, naona watoto wetu isipokuwa wanajaribu, napongeza wale wamejaribu na wamefika mahali, isipokuwa wanajaribu, wako na changamoto nyingi nyingi, sio haba. Pengine boarding school inaweza kufaa watoto wasichana wawe boarding school, ama ya pili pia wazazi wanafaa kuhamasishwa ili waweze kutunza watoto wao, waweze kuongea na watoto wao ili wajimudu kitabia, ili waweze kufikia lengo ile wanafaa kufikia. Yale mengine ni pia washikadau wanafaa kuhusisha watoto katika mjadala. Tunaongea mambo ya watoto na sisi ndio tunapeana solution. Nafikiri solution best ama solution ile mzuri kabisa ni ile watoto wenyewe wanaji.
Peana. Hawa watoto wanajua mengi, especially sasa unakumbuka theme ya leo ni mambo ya dijitali, na hii dijitali inaweza kuaffect positively ama negatively, na wanajua mambo mengi, so watoto wakuwe katika wahusishwa katika hii safari ya kulea watoto, kwa sababu protection ya hawa watoto haiwezi kuwa sawa bila wao kuwekwa katika hiyo meza ya majadiliano.
Okay.
I'm sorry, as much as wanasema sanitary towels ni free, it's not that free. Pengine wanaweza pata once per term na wakae muda mrefu bila sanitary pads kuja. Unajua sanitary pads haitengenezwi Marsabit, inatoka down. So na periods yako haijui kuna sanitary pads, hakuna sanitary pads, inakuja kwa wakati ile inafaa. So ninawaambia washikadau, especially the Ministry of Education, county government, wale NGOs wanafanya kazi na organizations wale wanafanya na child protection, waweze kuavail hizi sanitary pads on time, ama ziwe tu ya next term iwe kwa shule this term, ili hii ya this month wakipatiwa ya 3 months, ya next term pia ikuwe kwa shule standby. Kukuwe na mtu yule pengine idara ile inafuatilia kuhakikisha sanitary pads are available na zifike sehemu zote. Sana sana zinapatikana hapo shule za town, lakini kule mashinani hazifiki. So waweze kuweka hizi sanitary pads zifike sehemu zote za nchi.